Mimi ni Steve Mulaki na leo tuko na stori moja inayohusiana na swala zima linalohusisha dirisha kubwa la usajili ambapo timu mbalimbali zimeanza kupepesa macho kwa ajili ya kuweza kuwapata wadau wanaoweza kuwasajili kwenye timu zao. Lakini timu ya Simba Sports Club imekuja na tamko jipya kabisa ambalo laweza kuwashangaza wengi, lakini pia laweza kuwafanya watu wengi wakajiuliza sasa wale wachezaji ambao watakuwa bado wanaichezea timu ya Simba au wale ambao watakuwa wanamaliza muda wao itakuwa vipi endapo wataongezwa mikataba au mikataba yao itakuwa imekoma kutokana na masharti ambayo Simba sasa wameamua kuja nayo kwa ajili ya wachezaji wale ambao wanataka kuwasajili kwenye timu hiyo. Mpaka sasa imeshathibitishwa kwamba usajili mpya wa Simba utakuwa na masharti makuu matatu, masharti ambayo watu wengi ama mashabiki wengi wameshakuwa na wasiwasi kwamba kiwembe hicho cha masharti kinaweza kukata ama kinaweza kuondoka na wadau wengi ambao wanaitumikia ama wanaichezea timu ya Simba kwa sasa. Miongoni mwa masharti ambayo Simba Sports Club imeeleza kwamba kwa sasa itazingatia katika usajili wa wachezaji mbalimbali ambao watacheza katika timu ya Simba Sports Club msimu ujao, sharti kubwa la kwanza ni umri, ambapo wamesema wanataka waweze kusajili vijana wadogo ama vijana ambao watakuwa na nguvu za kuweza kucheza kwa muda mrefu zaidi. Hili limekuwa swali kubwa kwa wadau ambao tayari umri wao umekwisha kusogea na kauli mbalimbali ambazo zimekwisha kutolewa na baadhi ya watu kuhusiana na wachezaji wanaochezea timu ya Simba au wale wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye timu ya Simba na umri wao tayari umekwisha kusogea. Hivyo watu wengi wamekuwa na maswali kwamba itakuwaje hawa ambao mikataba yao itaisha, je, watasajiliwa tena awamu ijayo kuitumikia timu ya Simba, ile hali tayari uongozi wa Simba pamoja na Simba kwa ujumla wameeleza kwamba wanahitaji kusajili zaidi vijana ambao watakuwa wana uwezo wa kukipiga muda mrefu zaidi uwanjani. Lakini pia Simba imeeleza kwamba jambo la pili ambalo watalizingatia katika usajili watakaofanya ni pamoja na kuwasainisha wachezaji wote wawe na mikataba ya miaka 3 kila mmoja, ili waweze kutumikia Simba kwa kipindi kirefu katika michuano ya ndani na kimataifa. Hii inaweza kuwa ni furaha kwa wale ambao watapata nafasi, kwa sababu watakuwa wamepata nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuitumikia timu ya Simba Sports Club, kwa sababu watakuwa na mikataba ambayo Simba tayari imeeleza kwamba itawasainisha mikataba ya muda mrefu ikiwa ni miaka 3 ili wachezaji hao waweze kuitumikia timu ya Simba Sports Club. Lakini jambo la tatu ambalo timu hii ya Simba Sports Club imebainisha ikiwa ni sharti kubwa pia la kuweza kusajiliwa katika timu hii, ni lazima wapatikane watu ambao kila mmoja wao awe na kiwango cha kuamudu na kuwaweka benchi mastaa kama mtu mzima Meddie Kagere na mwenye timu yake John Bocco. Hiki ni kigezo cha tatu ambacho Simba Sports Club wamesema ni kigezo watakachokizingatia katika usajili ambao wataufanya ili wapatikane watu ambao watakuwa ni mbadala wa wachezaji wakongwe ama wachezaji ambao wana viwango vikubwa. Kwa hiyo inaweza ikawa pia ni mtihani kwa baadhi ya wachezaji, kama inavyoonekana kwamba baadhi ya wachezaji pia tokea kocha Van der Broek aanze kuifundisha ama kuinoa timu ya Simba wamekuwa wakikaa benchi na kuwapisha wale wale wakaingia uwanjani na kucheza tena. Kwa hiyo inaweza ikawa ni msumeno ama inaweza ikawa ni kisu cha kuweza kuwaondoa wale ambao mikataba yao imeisha, na pia wale ambao mikataba inatakiwa mipya, basi ikawa ni shughuli kweli kweli. Afisa mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa amesisitiza kwamba safari hii wamejipanga kweli kweli na kinatoka kitu kinaingia kitu. Namnukuu hapa, anasema tunataka kuwa na kikosi ambacho kitakuwa na sisi kwa muda mrefu kama ambavyo tumefanya kwa Luis Jose. Tutakuwa tunasajili wachezaji vijana kwa miaka mingi, lakini pia sio kila kijana, bali kijana ambaye ana vigezo vya kuichezea, alisema Senzo. Lakini Senzo anaendelea kusema, namnukuu, ukiwa na mchezaji kijana ambaye amesaini miaka 3 na akiwa bora, unakuwa na uhakika wa kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Unajua, nafahamu kwamba hawa wachezaji waliopo hasa mabeki na washambuliaji baadhi yao wanaitwa wazee, lakini hapana, mimi kwenye kikosi changu hakuna mtu mwenye miaka 40 wala 36. Hivyo hawa waliopo tunawaheshimu kwa sababu wamefanya mambo mengi makubwa katika timu, lakini hawa lazima waletewe vijana ambao watakuwa bora ili wao wajifunze vitu vingine kwao, alisema Senzo. Lakini pia Senzo ameweza kuzungumzia swala la watu ambao wanawaita wachezaji wa timu ya Simba Sports Club kuwa umri umesogea, umri umekwenda, na akatolea mfano wa Cristiano Ronaldo akasema, namnukuu, unajua Cristiano Ronaldo miaka 35, kwa nini anafanya vizuri? Kwa sababu yeye anapata muda wa kupumzika katika mechi zake anazocheza. Kwa hiyo hata kina Kagere na wenzake pia watapumzika kwenye baadhi ya mechi kama tu wakija wachezaji vijana ambao watakuwa na vipaji, alimalizia hivyo Senzo. Inaaminika kwamba usajili wa msimu ujao ndio usajili pekee utakaokuwa na mihemko mikubwa kutokana na mashabiki wa timu zote kuwa na mihemko kuhusiana na nani atakayesajiliwa na nani atakayesalia ama ni nani atakayeondoshwa kwenye timu hii. Yanga tayari wamekwisha kuanza na Bernard Morrison, ambapo juzi wamempa mkataba wa miaka miwili utakaomalizika 2022, huku tetesi zilizokuwa za chini kwa chini ni kwamba Simba walikuwa wakimmendea Feitoto naye akiwa njiani, kwani inasemekana kwamba tayari alishafanya mazungumzo na timu ya Simba Sports Club, lakini Yanga nao pia wanasema wangali wanaendelea kuwaongezea mikataba wale wachezaji ambao wameridhishwa na viwango vyao. Huku hayo yote yakijiri, dirisha la usajili likiwafanya watu kusugua vichwa, tayari mabingwa hao wa Simba Sports Club wamejiandaa kumsajili beki kitasa wa Coastal Union ambaye yupo kwenye kiwango bora kwa sasa, Bakari Nondo Mwamnyeto, ili kuipa nguvu zaidi safu yao ya ulinzi. Beki huyo ambaye ndiye beki wa ghali zaidi mzawa kwenye ligi kuu atawagharimu kiasi cha shilingi milioni 80 katika usajili wake, na inaripotiwa kuwa tayari Simba wameshachukua hatua za awali kuhakikisha wanamvuta Msimbazi beki huyo wakati bora kwa sasa, ambaye atakuwa moja ya maingizo mapya msimu ujao ili kuweza kuchukua nafasi ya wachezaji watakaoachwa na Simba. Mwanzoni mwa msimu klabu ya Yanga ilijaribu kumsajili Mwamnyeto, lakini walishindwa baada ya kushindwa kufikia dau la milioni 50 ambayo ndiyo ilikuwa thamani yake kwa wakati huo. Na baada ya kiwango cha Bakari kupanda kwa kasi katika timu yake ya Coastal Union na kufanikiwa kuaminika zaidi na timu ya taifa, thamani ya beki huyo imepanda kufikia milioni 80 ambayo Simba wapo tayari kuilipa bila tabu. Tunaona kwamba usajili sasa wa vijana umeanza na Simba tayari wamesharusha macho moja kwa moja Coastal Union kwa ajili ya kuweza kumnyakua beki huyo kitasa kutokea huko Coastal Union ambaye pia yupo kwenye kiwango bora kwa sasa, bwana Bakari Nondo. Je, Simba watafanikiwa katika hili? Majibu yote utayapata hapa hapa.
Cyprian, yes. Even you should play, you go a little bit inside. Yes, there. Yes. Yes, always the angle.
Unageukia kwako, angalia goli.
Safi. Make easy. Medi. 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 Ready, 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 ready. Shoot.
Ready, ready, ready. Go, go, go.
Yes. Oh, play.
Go.
Touch yako kote basi.
Touch ngapi?
Katika ngapi? Katika mbili tu. Moja kazuia, moja nani?
Basiri. Usatie mtu hizo.
Samiru.
Kuna watatu lakini unapiga hivyo hivyo jirekebishe. Good run, Kichoya.
Okay, Kichuya.
Good.
Twende, sogea, sogea wewe.
Sipios.
No. Medi.
Chai sarap.